الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naamini sote tumeumaliza mfungo tatu kwa salama inshallah. Tuko mfungo nne sasa. Waliokula Idi wamekula Idi, waliokwenda Maka wamerudi. Sasa tuko kwenye mfungo nne, mwezi ambao kihistoria ndimo ndani yake ilipofanyika hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama Maka kuhamia Madina. Kipindi hiki ndio watu wanaikumbuka hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani Suratu Hud kama mlivyotukumbusha aya ya 96, walaqad arsalna Musa biayatina wa sultanin mubinin ila fir'auna wa malaihi fattaba'u amra fir'auna wama amru fir'auna birashid. Yaqdumu qaumahu yawma alqiyamati faawradahum an-nara wa bi'sa alwirdu almawrud wa utbi'u fi hadhihi la'natan wa yawma alqiyamah bi'sa ar-rifdu almarfud. Dhalika min anba'i alqura naqussuhu alayka minha qa'imun wa hasid wama zalamnahum walakin zalamu anfusahum fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min duni llahi min shay'in lamma jaa amru llahi wama zaduhum ghaira tatbib. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalimatun inna akhdahu alimun shadid. Inna fi dhalika laayatan liman khafa adhab alakhirati. Dhalika yawmun majmu'un lahu an-nasu wa dhalika yawmun mashhud. Wama nuakhiruhu illa liajalin ma'dud. Yawma ya'ti la takallamu nafsun illa biidhnihi faminhum shaqiyyun wa sa'id. Fa amma alladhina shaqu fa fi an-nari a'adhana Allahu minhum lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka inna rabbaka fa'alun lima yurid. Ilikuwa tuweke alama hapo, lakini bora na hii aya tuichukue kwa sababu inashikana sana. Wa amma alladhina su'idu fa fil jannati allahumma ij'alna minhum khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka ataan ghaira majdhudh. Hapa ndo tunaweka kituo, tuje tuanze fala taku fi miryatin mimma ya'budu haulai. 96 Hudi. Walaqad arsalna Musa. Aya ziko katika mtiririko wa kusimulia manabii mbalimbali aliowatuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu kwa ajili ya kuwapa muongozo wake. Kataja wengi huko nyuma tumesoma. Sasa tunakwenda kwenye habari za Musa, ambaye huyu ndio nabii anayefanana sana katika maisha yake na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko manabii wengine wote. Ukitazama mlinganisho mambo yaliyomkuta Nabii Musa na yaliyomkuta Nabii Muhammad yanafanana fanana, si yote, lakini ndio wanaokaribiana zaidi kufanana kuliko manabii wengine wote. Siku moja watu walikuwa wanajadili, mtu mmoja akaingia, mtaalamu sana wa mambo ya Biblia. Katika Biblia kuna eneo limeandikwa kwenye Agano la Kale, sikia e Israeli, nitainulia nabii miongoni mwa ndugu zao naye atakuwa mfano wako wewe Musa. Yaani wana wa Israeli wanaambiwa Mwenyezi Mungu ataleta mtume miongoni mwa ndugu zao na atakuwa mfano wa Nabii Musa. Sasa wanaulizwa waumini wa Biblia, ndugu zenu ni nani?
Na huyo mtume anayefanana na Musa ni nani? Sasa wao kazi yao kutaja wale jamaa zao katika Bani Israila, mitume waliokuwa nao ambao hawafanani na Musa. Na hawa jamaa zetu wanasema Nabii Isa yule. Sasa naambiwa Nabii Isa ukimweka kwa mfanano na Musa hawafanani kwa mengi. Kwanza Nabii Isa kaja duniani bila baba kwa makubaliano ya wote. Manake sisi tunasema kwa muujiza, wale wanasema mtoto wa Mungu watakavyokuwa, lakini hana baba wa kidunia. Nabii Musa baba yake anajulikana, Musa bin Imran. Sasa wamefanana wapi? Haya, Nabii Musa kahama katika nchi yake ya Misri, kenda kamia katika nchi ya nini? Ya Madiana. Nabii Isa hakuhama katika nchi ya Israeli akahamia nchi nyingine. Wanafanana wapi? Nabii Musa kaoa akapata watoto. Nabii Isa hakuna mahala panapothibitishwa kwa Wakristo wala kwa sisi Waislamu kwa alioa akapata watoto. Wanafanana wapi? Nabii Musa akaondoka duniani kwa kifo cha kawaida kinajulikana. Nabii Isa akalivyoondoka duniani, wale wanasema kasulubiwa, wengine wanasema ndio tunasema sisi kachukuliwa na Mwenyezi Mungu, bado hali si yakawa ya kawaida. Wanafanana wapi? Lakini ukija kwa Nabii Musa, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unakuta naye kazaliwa kwa baba na mama, kahama Maka, kahamia wapi? Madina, kaoa akapata watoto, kazaliwa kwa baba na mama na kafa katika kifo cha kawaida. Kwa hivyo itakuwa nabii aliyetajwa kwenye Agano la Kale anafanana Musa, atakuwa ni nani? Muhammad sallallahu alaihi. Halafu kasema miongoni mwa ndugu zao, ndugu zao wana wa Israeli, sio miongoni mwao wana wa Israeli, miongoni mwa ndugu zao. Sasa Nabii Ibrahimu alipata watoto wawili, Ishaka na Ismaili. Wana wa Israeli nasaba yao narudi kwa nani? Kwa Ishaka. Na Makuraishi nasaba yao narudi kwa Ismaili. Kwa hivyo miongoni mwa ndugu zao, sio miongoni mwao wao. Imefahamika somo hili? Nimelisema kwa haraka haraka, kama tungeamua kwenda kwenye mistari ya Biblia na mambo mbalimbali tungeona kitu kirefu sana. Kwa hivyo ndani ya Qur'ani Nabii Musa akapewa kipaumbele kwa sababu mambo yake yanafanana na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaqad arsalna Musa, na kweli hakika tulimtuma Musa biayatina, kwa miujiza yetu, kwa miujiza yetu. Kwa Nabii Musa aya inachukua maana mbili. Kuna wakati inakuwa miujiza, kuna wakati inakuwa aya za Taurati. Sasa aya kama miujiza ni pale alipotumwa kwenda kwa Firauni, kwa sababu Nabii Musa alikuwa na kazi ya kwenda kwa Firauni kupambana naye mpaka akawagomboa wana wa Israeli. Halafu alipowagomboa wana wa Israeli na Firauni kuzama, akawa na kazi nyingine sasa ya kuwaongoza wana wa Israeli katika njia sasa. Sasa kwa Firauni huwezi kwenda na kitabu kwamba hichi kanipa Mungu, wala ukamsomea yeye mwenyewe anajiita Mungu. Sasa unakwenda kumpa aya za Mungu vipi? Kule uende naye kwa miujiza, kwa sababu yeye anaamini kwenye mambo ya uchawi. Kwa hivyo alipokuwa anapambana na Firauni alikwenda kwa miujiza, lakini alipokuja sasa tena keshawavusha wana Israeli, sasa anakuja na aya za Taurati kwa muongozo. Ndio maana wakamsumbua wana wa Israeli, nao wakawa wanataka miujiza. Tuombee Mola wako afanye hivi afanye hivi, tupasulie mawe atoke maji, tufanyie hivi tufanyie hivi, kwa sababu washazoea kwamba miujiza ndio iliyompambanisha Musa na Firauni. Sasa wakataka na wao nao waishi na Nabii Musa kwa miujiza, wakati huko wanataka kuishi kwa muongozo sasa wa Taurati. Mmefahamu ile picha? Mazoea nayo yanaweza kumjenga mtu katika hali mbaya. Mwana umleavyo ndivyo. Miujiza ilikuwa kwa ajili ya Firauni. Biayatina, kwa miujiza yetu, wa sultani mubin, na mamlaka ya wazi kabisa. Pia inatafsiriwa na hoja. Sultani inaweza kuwa ni hoja, inaweza kuwa mamlaka. Hapa inaelekea zaidi ni hoja, na hoja ya wazi. Tulimpa miujiza na hoja ya wazi ya kumwambia Firauni, kama wana wa Israeli unawataka wabaki Misri, acha kuwaonea, acha kuwafanya tabaka la chini, usiwafanye watumwa, wape haki zao, waishi kama raia huru. Huwezi, niache niondoke nao, wahame katika nchi hii wakatafute sehemu ya kwenda. Hiyo ni hoja ya nini? Ya wazi kabisa. Humtaki mtu, mwachie aondoke, usimuonee. Kwa hivyo miujiza imekuja na hoja ya wazi kwa nani? Kwa Firauni. Lakini Firauni ndo ana ile Tukiwepo hatupendezi, lakini kutukosa hawezi. Maneno haya wanawake zamani wakiandika sana kwenye kanga, tukiwepo hatupendezi na kutukosa hawawezi. Yaani wale wana Israeli hawapendi, ndio maana anawatesa, lakini hawezi kuwaachia wakaondoka, kwa sababu kazi zote za nguvu za uzalishaji, kilimo, ufugaji, uvuvi, nini wanafanya wao. Watu wake ni mamwinyi, wamekaa kitako tu, wanataka kutuma. Kwa hivyo hawezi kuwakosa. Akiwaondoa wale atapata tabu, watu wake hawatofanya kazi, uzalishaji utakufa, uchumi utaharibika. Lakini hawapendi, lakini kuwakosa hawezi. Sasa Nabii Musa anaambia, ama uwatendee haki au waruhusu waondoke, usiwaonee. Biayatina wa sultanin, kwa miujiza yetu na hoja ya wazi. Tumefahamiana? Na hapa panaingia somo la siasa kidogo, kwa sababu hiyo ni siasa sasa. Ni swala kuzungumzia haki za raia, maisha yao na nini, inaingia mambo ya utawala. Na ukisoma kisa cha Nabii Musa huwezi kuikwepa siasa, lazima uizungumze. Inna Firauna, ila Firauna bwana, kwenda kwa Firaun wa malaihi, na jopo lake. Kwenda kwa Firaun na jopo lake. Tumemtuma Musa kwa miujiza yetu na hoja ya wazi kwenda kwa Firauni na jopo lake, au kamati. Malai ni jopo, kamati, tume, baraza. Hili ndio malai. Tumewahi kulisema katika tafsiri zetu mara nyingi, hii malai ni nini? Qala almalau. Kwa upande wa Firauni, malai walikuwa ni mabwanyenye, yaani ni watu wanaoshiriki katika baraza la utawala kwenda kufanya uamuzi mkubwa mkubwa, kufanya maamuzi, na walikuwa wanapatikana kwa kumiliki. Akishakumiliki ardhi kubwa, ana mashamba, ana watumwa, ndo wale wana Israeli anawatumikisha anavyotaka, basi yeye kishakuwa mkubwa hapo mahala, anakuwa mjumbe wa lile baraza, wanakuwa mamwinyi. Kiliandikwa kitabu wa zamani hapa tulikuwa tunasoma kwenye mambo ya uhakiki Kiswahili, siku hizi nafikiri kimeondolewa kwenye syllabus, kinaitwa Kasri ya Mwinyi Fuadi. Kasri ya Mwinyi Fuadi. Wale wenye umri kidogo mkubwa waliosoma skuli wanakumbuka kwenye mambo ya fasihi tulikuwa tunasoma kitabu kinaitwa Kasri ya Mwinyi Fuadi. Ukipata ile picha ya Mwinyi, manake ni mtu ambaye anamiliki ardhi, anaitwa burjuazi kwa Kiingereza cha kitaalamu. Huyu anakuwa bwanyenye, ana wafanyakazi mle nini, ana mashamba, ana mifugo, ana kisima cha maji, ana kila kitu cha kujitosheleza. Kwa hiyo ndio anakuwa mkubwa pale, hachaguliwi. Kule nguvu zake za kiuchumi ndio zinamfanya awe mkubwa, Mwinyi anakuwa. Kwa hivyo sasa yeye katika kutawala Firauni alikuwa kila mahala anaangalia mtu mwenye ardhi kubwa, mwenye utajiri mkubwa na watumwa wengi, anaambia wewe njoo kwenye baraza, wewe njoo kwenye baraza, wewe njoo kwenye baraza. Wanaingia kwa nguvu hiyo, sio kwa demokrasia. Hilo ndio linapatikana jopo malai. Halafu ndani anachanganya na yule mganga kiboko, anatamba, anatoa mashetani, anafanya hivi, anafanya hivi, naye anamuingiza. Na yule mchawi hasa mwenye jiningi kirembwe anamuingiza. Na mikachero ile mikubwa mikubwa, mkuu wa gereza anaingia kwenye baraza hilo. Yani panaingia watu wazito watupu kwenye hiyo malai. Jopo, kamati, tume, utakavyoita. Ila Firaun, kwenda kwa Firauna wa malaihi, na jopo lake, kwa sababu uamuzi wa Firaun ulikuwa aghlabu unapita kwenye jopo, lakini wakati mwingine akiona linampinga pinga anatumia dikteta, mimi ndo mkubwa, mimi ndo naamua. Kwa hivyo ndio maana Firauna wa malaihi, Wakati mwingine wanampinga wale, lakini hakubali. Ziko sehemu utaona wanampinga lakini hakubali. Ila Firauna wa malaihi kwenda kwa Firauni na jopo lake. Fattabau, basi wakafuata amra Firauni, amri ya Firauni. Hawakufuata ile hoja ya nani? Ya Nabii Musa. Firauni alikuwa na amri tu, hana hoja. Nabii Musa alikuwa hana amri, ana nini? Ana hoja. Ndio yale mambo ya siasa, sema nguvu ya hoja na hoja ya nguvu. Musa alikuwa na nguvu ya hoja, Lakini Firauni alikuwa na hoja ya nguvu, yani analazimisha. Tumefahamiana? Yeye ana amri tu. Kuna sehemu kule kwenye sura Ghafir akasema ma urikum illa ma ara, sikuonesheni isipokuwa ninachokiona mimi, wala hadikum illa sabila rashad, na sikuongozeni isipokuwa njia iliyonyooka, basi iliyokuwa ya uongofu. Mie ndo najua mimi, hapana kusema, nyamazeni. Na hiyo ndo tabia ya madikteta na mafashisti. Wanafika mahala lile wanalotaka wao, hata kama halikubaliwi lazima lifanyike. Basi fattabau, wakafuata amra Firauni, amri ya nani? Ya Firauni, ambayo haikuwa na hoja yoyote, haina ile sultanin mubin, hoja ya wazi. Wama amru firauna birashidin, wala haijawa amri ya Firauni ni yenye kuongoka. Amri ya Firauni haijawa yenye kuongoka, haina muongozo, inakuja kwa utashi tu wa nafsi yake. Maka hapa Mwenyezi Mungu kama anazimua kidogo, anasema anaweza kuwa mtu anatawala kwa amri, lakini ile amri iwe rashidi, iwe na muongozo hivi. Imekuja kwa nini amri ile? Ina faida gani? Ina mantiki gani? Yeye hataki, anaamrisha tu, anaweza kalala, akiamka anachotaka yeye ndio hicho hicho. Kwa hivyo ni mtu fashisti, dikteta aliyopindukia mpaka akawa fashisti. Fashisti ni zaidi ya dikteta, yanafika mahala anaamini hakosei. Wama amru firauna birashid, na amri ya Firauni haijaongoka, haina muongozo wowote, inakuja tu. Sasa wakati mwingine anasema la sawa, wakati mwingine anasema la ovyo, lakini ndio kisha sema bwana mkubwa, fanyeni tu. Hajataka Mwenyezi Mungu kwenye sura hii kueleza habari ndefu za Firauni na Musa, lakini amemuingiza katika mtiririko wale manabii mbalimbali ambao anawazungumza, akamuingiza Nabii Musa. Yakdumu qaumahu, atautangulia umma wake, ataitangulia kaumu yake yaum alqiyama, siku ya kiyama. Ataitangulia, yakdumu, ataitangulia qaumahu, kaumu yake yaum alqiyama, siku ya kiyama. Yani atakwenda mbele, wanapokwenda motoni yeye atakuwa mbele, ndio kidedea, mshika bendera. Wale waliomfuata wakamsikiliza watakuwa nyuma yake, yeye atakuwa mbele, ndio atawatangulia, atawatangulia watu wake siku ya kiyama. Tunaitafsiri yakdumu, atawatangulia kwa sababu hiyo siku ya kiyama bado haijafika. Kwa hivyo fi'lu mudhari salihun lilhali walistiqbali, inafaa kwa wakati uliopo na wakati ujao. Kwa hivyo hapa mazingira yanatafsiri kwamba itakuwa siku ya kiyama. Kwa hivyo atautangulia umma wake, atauongoza, watawaongoza watu wake, kaumu yake, yaum alqiyama, siku ya kiyama. Basi ikishakuwa hiyo, fa auradahum nara, basi atawaingiza motoni. Atawaingiza wapi? Motoni. Yani anawatangulia kuwaingiza wapi? Motoni. Kwa hivyo yeye atakuwa wa kwanza kuingia motoni, na kina Hamani, Haruni na nani watakuwa nyuma yake tena, na wengine wote waliomfuata kina Sadbeka na wengine wote wataingia, wanafuata. Yakdumu qaumahu yawma alqiyamati fa awradahum nara, basi atawaingiza wapi? Motoni. Wajua hapa Mwenyezi Mungu ametupa picha ya mifugo. Kuna mifugo mingine hasa maeneo makubwa huko kama Tanzania bara na nchi nyingine kubwa, wanafuga ng'ombe wengi, lakini nakuwepo dume moja linatangulia mbele. Lile dume linakokwenda wale wengine wote wanafanyaje? Wanafata. Akiingia yeye kwenye maji na wao wanafanyaje? Wanaingia. Akipita kwenye bonde na wao wanafanyaje? Wanapita kwenye. Ingawa mara nyingi linakuwa lina maarifa maarifa kidogo kuwazidi wale wenzake, linajua, linanusanusa kama kuna moshi nini, linageuza njia na wao wanageuza, wanamfuata. Na wale wezi wa ng'ombe wanaoiba ng'ombe kule maeneo hayo makubwa makubwa, wale wako makabila maalum kazi ya kuibia wenzao mifugo. Wakija wanalitafuta lile, wakishaliiba lile tu wanajua wale wengine wote watafuata, wanaondoka na lile, na wale wengine wote wanafanyaje? Wanafuata. Kwa hivyo yeye Firauni amekuwa kama ndo lile dume la mbele, halafu wengine wote ndo mfugo unamfuata. Fa auradahumu nara, atawaingiza wapi? Motoni. Kama vile warada kwenda kwenye maji, atawapeleka kama anavyowapeleka kwenye maji kunywa, basi atawapeleka ndani ya moto. Fa auradahumu nara wa bi'sal wirdul mawrud, na ubaya ulioje wa muingio utakaoingiwa. Yani huo moto ndio ubaya ulioje wa muingio utakao au mpeleko utakaopelekwa, ndio bi'sal wirdu Almawrud. Ile bisa inaonyesha ubaya wa hali ya juu, ni vibaya sana upelekaji huo utakaopelekwa au uingiaji huo utakaoingiwa. Mnakumbuka neno warada kule, kasema falamma warada maa Madiana, eh? Alipoyafika maji ya nini? Ya Madiana. Kwa hivyo katoa kama vile ng'ombe mkubwa yule anawapeleka wenzake kwenye mto wa maji, lakini hapa atakwenda kuwaingiza mahala pabaya ambapo ni motoni. Basi bi'sal wirdul mawrud, ubaya ulioje wa mwingio utakaoingiwa au mpeleko utakaopelekwa, watapelekwa pabaya, mpera mpera wa kweli huo atawaingiza Firauni, kwa sababu anakokwenda kukaa Firauni kubaya, na jopo lake litakwenda. Na hii Mwenyezi Mungu ameisema maksudi kuwafahamisha wale nao walikuwa wakifuata kauli za kina Abu Jahal, kina Umayya bin Khalaf, kwamba na nyinyi mtakwenda hivi hivi, ikiwa hamtomkubali Muhammad mtapambana naye, basi mtafika kama alipofika nani? Firauni. Na historia ya Firauni imeenea dunia nzima, Afrika, Ulaya, Arabuni, wapi kote, tangu zama hizo, kwa sababu alikuwa mtawala maarufu sana, na hatima yake kwamba alizama kwenye maji, watu wote wanajua dunia nzima. Na ndio maana Firauni ni tabu sana kuwa ni sifa. Mara nyingi mtu akiitwa Firauni huyu anakasirika. Wewe ukamkute mzungu alafu mwambie you are Pharaoh, wewe ni Firauni, hawezi kufurahi. Mwarabu ambaye anta Firauni, kwamba wewe anaweza kukupiga. Na sasa mtoto Firauni huyu mpaka imekuwa ufirauni, maanake kama ni tabia mbaya. Wako bado watu wengine katika Misri na wapi wanajisifu kwa ule Firauni. Mimi Firauni usinione, lakini mara nyingi inakuwa ni negative, haiwi positive, eh? Hata ile timu ya taifa ya Misri wenyewe wanaita mafarao, lakini mafirauni yani, lakini haipendezi hata kidogo eh? Kuna watu hawapendi lile jina kwamba timu ya mafirauni wa Misri hao wanaingia uwanjani sasa hivi, Mafirauni 11 wamejipanga kucheza mechi hii na wengine watatu wako benchi, mafirauni wanasubiri kuingia. Haileti mantiki. Yakdumu qaumahu yawma alqiyamati fawradahum nara wa bi'sa alwirdu almawrud. Wa utbi'u, na wamefuatishwa fi hadhi dunya, katika dunia hii, laanatan, kwa laana. Wamefuatishwa kwa laana, manake wakitajwa hawatajwi kwa kusifiwa, wanatajwa kwa kulaaniwa na kwa mifano mibaya. Kwa hivyo imekuwa duniani watu wote wakiwatia kwenye ndimi zao, wanawatia kwenye ndimi kwa mabaya, si kwa mazuri. Na ndio maana si rahisi sana kusikia mtu kapata mtoto mwanawe kamwita Firauni. Atamwita Musa, lakini hamwiti Firauni wa dini yoyote. Yaani mzungu atamwita Moses, Mwisraeli atamwita Moshi au Mosha, wanaita hivyo. Na huku kwetu vile wako wataitwa Moshi, lakini Moshi kwetu sisi ni kitu kingine. Lakini kumwita Firauni, hiyo kaweka rekodi mbaya. Firauni, Ibilisi, Shetani, haya hayawi majina eh? Kwa hivyo ni jambo baya. Basi wamefuatwa katika dunia hii, wamefuatishiwa katika dunia laana, wanatajwa vibaya, manake hawatajwi kwa huruma na rehema. Wa yauma alqiyamati, na siku ya kiyama hivyo hivyo watafuatishwa kwa laana. Ile kaiunganisha wa yauma alqiyamati, sayutbauna bilana, watafuatishwa kwa nini? Kwa laana vile vile. Na laana ya kiyama ndio mbaya zaidi, kwa sababu ya kukupeleka kwenye adhabu. Maana neno laana ni kuwekwa mbali na huruma za Mwenyezi Mungu, rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa duniani wamefuatishwa kwa laana, yani watu hawahurumii wala hawapendi wala hawaombei huruma za Mwenyezi Mungu. Lakini siku ya kiyama sasa ndio watakuwa hawahurumiwi na yoyote wala hawapendwi na hawatozipata rehema za Mwenyezi Mungu, watateseka. Wa yaumal qiyamati, na siku yake bi'sa rifdul marfud, mabaya maandalizi yaliyoandaliwa. Bi'sa rifdul marfud, mabaya maandalizi yaliyoandaliwa. Kama kule kasema bi'sa alwirdu wa bi'sa alwirdu almawrud, hapa sema bi'sa rifdul marfud, ubaya ulioje wa maandalizi yaliyoandaliwa. Arifdu asili yake ni karamu. Rifdu asili yake ni karamu, na karamu inaandaliwa.
Ukisema tuna karamu, manake lazima sasa tuandae chakula, tuandae sehemu za kukaa watu, maji ya kunawa, sijui nini, karamu ndio rifdu. Lakini sasa hawa karamu yao mbaya, bisa rifdul marfud, ubaya ulioje wa karamu iliyoandaliwa. Kaiandaa nani? Kwanza wameiandaa wao wenyewe kwa vitendo vyao, na Mwenyezi Mungu akawaandalia kama malipo ya vitendo vyao. Kwa hiyo ubaya wa karamu iliyoandaliwa au ubaya wa maandalizi yaliyoandaliwa. Wamejiandalia wenyewe maandalizi mabaya na watakutana nayo maandalizi hayo mabaya. Mwenyezi Mungu hataki kwenda ndani kutuambia hayo maandalizi mabaya yako vipi, maana kashasema sana kuhusu habari za moto, lakini mengine ndo makubwa zaidi. Ukisoma vitabu vinapozungumzia habari za adhabu za motoni utashtuka. Kuna zile za kuwa watu wanaosengenya sengenya sana wenzao, wanaotumia vibaya ndimi zao, zitavutwa zile ndimi. Chukulia kama hii pakari hii anayotumia fundi, unabanwa ulimi halafu unavutwa na malaika mpaka unang'oka. Kama vile wewe hili jino tu, kuna kile cha kukamatia jino cha daktari, akilikamata hivi haja kutia ganzo yani, alafu akasema subiri nalitoa, unaona balaa yake, maumivu mpaka wapi? Utosini huu. Sasa ulimi huu na ulivyoganda humu ndani ukamatwe, alafu uvutwe wote mpaka utoke. Hiyo ni moja tu katika adhabu. Akasema arifdul marfud si mchezo kwa upande wao, kitu kibaya sana kizito. Huko wengine wanatajwa adhabu zao, anatiwa sumari kama vile mtaimbo wa kufua nazi kwenye duburi, halafu ile sumari linajaa lenyewe, linanenepa zaidi kuliko vile lilivyoingia, halafu linavutwa, likitoka linatoka na utumbo wote. Sasa zote hizo ni katika nini? Adhabu. Kuna wengine watatundikwa kwa zakari, ikamatwa zakari yako inatundikwa hivi, sasa wewe unaning'inia, umeganda ile, unazunguka kama feni hivyo, chuma kimeganda juu. Tuyaache bwana, mimi sipendi sana kuzungumzia mambo hayo eh? Lakini ndio mambo mabaya mabaya yaliyokuwa yameandaa, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo inshallah. Haya, kwa hivyo maandalizi mabaya. Sasa Mwenyezi Mungu anataka kuhitimisha mambo yale, anasema dhalika min amba'il qura, hayo ndio katika habari za vijiji mbalimbali. Zamani vilikuwa vinaitwa vijiji, lakini manake miji, kwa sababu dunia wakati huo ilikuwa haina miji mingi eh? Sasa hizo ndio habari za miji mbali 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 alotutajia huko nyuma, mitume mbali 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 mpaka tukafika kwa Firauni huko. Na nimesema habari ya Firauni na Nabii Musa hapa kaidokeza tu, hakutaka kwenda nayo yote. Sasa hizo ni katika habari. Sasa akasema min ambai tu, katika habari, si zote habari za miji mbali, min ambai alqura naqusuhu alaika, tunazisimulia kwako hizo habari, tunazisimulia kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe msomaji wa Qur'ani, na wewe Muislamu. Alaika imeanza kwanza kwa Mtume sallam, alafu kwa kila Muislamu. Naqusuhu, tunazisimulia kwako. Na Mwenyezi Mungu analeta hivyo visa kwa sababu wakati ule ilikuwa mtu anayejua visa visa sana huwa anasikilizwa sana kwenye baraza. Hebu tupe kisa, anatoa kisa chochote, pengine vya uongo vya kutunga, ili watu wapate burudani. Wanakaa wanaburudika, hawa wanatafuna tafuna wanaovitafuna na kunywa wanavyokunywa, vitafunwa. Nyie mnasema vitafunio. Mimi neno vitafunio hulisema, lakini silipendi. Mimi napenda vitafunwa, maana vitafunio ni meno, vitafunio ni meno, zile vile bitings wanasema Waswahili, vitafunio, si vitafunio vile vitafunwa. Vitafunio ni haya meno, kwa sababu ndio wanaofanya kazi ya kutafuna. Lakini ngoma ishageuka, lishazoeleka, leta vitafunio bwana. Kuna mtu sasa vipi alilabia siku Sheikh Msaba tukupe vitafunio, nikamwambia ninavyo mwenyewe. Wewe nipe vitafunwa. Mbona unatuvuruga kwenye Kiswahili? Kaambia kuna Kiswahili kilichozoeleka na kuna Kiswahili cha kusarifika. Vile ni vitafunwa, vitafunio ni haya meno. Lakini tena tushasema basi twende hivyo, tutakubaliana na nyewe vitu vitafunio. Mengi tunakubali tu, lakini kisarufi hajakaa vizuri. Haya, twende. Dhalika min amba'il qura, hilo ni katika habari za miji vijiji mbalimbali. Na kusu alaika, tunazisimulia kwako. Minha qaimun, Viko vilivyobaki, wa hasidun, na vilivyovunwa, yani vilivyoangamizwa. Katika hivi vijiji mbalimbali viko qaimun, yani vimebaki bado, ukenda utavikuta vile vile, na viko hasidun, vilivyovunwa, maana vishaangamizwa, havipo tena. Maana ukivuna unaondoa. Katumia neno hasidun kwa maana ya vilivyoangamizwa. Viko ambapo bado vimesimama, vipo pale pale, na viko vilivyoangamizwa. Kwa mfano ukenda Misri utakuta baadhi ya makumbukumbu za Firauni, nyingine utazikuta baadhi, lakini nyingine zitakuwa zimefanyaje? Zimeondoka. Lakini ukenda maeneo mengine mbalimbali katika historia ya mitume hii, kuna baadhi ya mambo utayakuta, baadhi ya mambo yatakuwa yamefanyaje? Yameondoka. Basi qaimun wa hasid, ziko zilizobaki vile vile na ziko ambazo zimeangamizwa, haziko vile vile tena. Lakini habari zipo, lakini zile alama, majengo, maeneo, unaweza kwenda mengine ukayakuta, mengine usiyakute. Na inapendekezwa watu ambao wana uwezo mkubwa wa kifedha wazunguke duniani kuangalia mambo ya qul siru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatu almukadhibina. Haya, kwa hivyo ziko ambazo zimebaki na ziko ambazo zimeshaondoka, ndio muradi wa qaimun wa hasid. Wama dhalamnahum, na hatukuwadhulumu bwana kwa kuwatendea hizo adhabu, hatukuwadhulumu. Walakin dhalamu anfusahum, lakini wamezidhulumu nafsi zao wenyewe kwa kule kukufuru na kutenda dhambi, hawakuzitendea haki nafsi zao wenyewe. Kwa hivyo isionekane kwa Mungu kawadhulumu watu kwa kuwaangamiza. Wama dhalamnahum, na hatukuwa dhulumu, walakin, lakini dhalamu anfusahum, wamejidhulumu wenyewe. Ndio wamejidhulumu nafsi zao, wamejidhulumu wenyewe, hawakujitendea haki wao wenyewe, yakawakuta. Kwa hivyo wasilaumu mtu yoyote. Ibilisi mwenyewe atawaruka aseme fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi bwana, laumuni nafsi zenu wenyewe. Wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum, sikuwa na mamlaka kwenu, nilikuiteni mkaniitikia. Sasa mwanamke anazini alafu anauliza kwa nini umezini? Sema nilitongozwa. Kwa nini ulipotongozwa ulikuwa lazima ukubali? Si ungeweza kukataa? Kwa hivyo kama Ibilisi katutongoza, kwa lazima tumkubali? Tungeweza kumkataa. Kwa hivyo hakuna wakulaumiwa isipokuwa sie wenyewe. Fama aghnat anhum alihatuhum, basi havikuwasaidia wao viabudiwa vyao. Yani vile walipokuwa wakiviabudu havikuweza kuwasaidia. Wameabudu vitu mbali mbali, lakini ilipofika wakati wa kuangamizwa hakuna walichokiabudu hata kimoja kilichoweza kuwasaidia. Fama aghnat, basi hakikuwafaa anhum wao alihatum, viabudiwa vyao havikuwafaa au havikuwasaidia, havikuwatosha. Allati yad'una, ambavyo wanaviomba, min dunillahi min shay'in, dhidi ya Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote, havikuwafaa, havikuwasaidia kwa jambo lolote. Fama aghnat anhum alihatuhum, basi havikuwasaidia wao viabudiwa vyao. Allati, ambavyo yad'una, wanaviomba, min dunillahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu, min shay'in, kwa jambo lolote. Lamma jaa amru rabbika, ilipokuja amri ya Mola wako ya kuangamiza, havikuwasaidia, havikuweza kuwaokoa vile wanavyoviabudu vya aina yote ile, kwa jambo lolote ile havikuweza. Ilipokuja amri ya Mwenyezi Mungu kwamba sasa waangamizwe, hakuna chochote kilichosimama kuwatetea katika wanavyoviabudu. Na hii tena inakuja kuwaambia wale wale waliokuwa wakimpinga Mtume sallam wakati ule kwamba nyinyi hivi sasa mnaabudu masanamu mbalimbali, Hubal, Manata, Sadana, Lata, Uzza, lakini mjue akifika maangamizi hawa mnaoabudu hawezi kukusaidieni kwa jambo lolote. Sasa wanaotanabahi wakizisikia hizi walikuwa tayari wanaanza kuzinduka, lakini wengine wanaendelea kufanya ukaidi, nyoyo zao zishakuwa ngumu. Thumma kasat qulubukum min ba'di dhalika wama zaduhum, na hawajawaongezea ghaira tatbib, isipokuwa maangamizi tu. Wama zaduhum, na hawajawaongezea ghaira tatbib, isipokuwa maangamizi. Tatbib inatoka neno tabba, tabbat yada abi lahabin wa tabba, manake Ameangamia au imeangamia. Tatbib masdari ya tabba, maangamizi, na wakati mwingine inatumika tabab, wama amru firauna illa fi tabab, na vile vile ni tabba, na hii tatbib vile vile ni tabba, zote zinatumika eh? Kwa hivyo maangamizi hakikuwaongezea wao zaidi ya maangamizi. Wakadhalika, Mwenyezi Mungu anahitimisha mambo kwa kusema wakadhalika, basi na namna hiyo hiyo, akhdhu rabbika, uchukuaji wa Mola wako, muradi adhabu ya Mola wako. Fa akhadhnahum akhdha azizin muqtadir, tukawachukua mchukuo wa mwenye nguvu mwenye uwezo, yani tukawaadhibu adhabu ya mwenye nguvu mwenye nini? Uwezo. Wakadhalika, na namna hiyo hiyo, akhdhu rabbika, adhabu ya Mola wako, idha akhadha alqura, anapoadhibu vijiji. Tukasema zamani dunia ilikuwa na vijiji vingi kuliko miji, ndio maana akatumia neno vijiji. Au uchukuaji wa Mola wako anapovichukua vijiji, lakini muradi maana yake anapoviadhibu. Wa hiya dhalimatun, na hali ya kuwa vijiji hivyo vimedhulumu. Wa hiya dhalimatun, na hali ya kuwa vijiji hivyo vimefanyaje? Vimedhulumu. Na hakusudii vijiji kwa maana ya majengo, anakusudia watu. Na hii ndio inaitwa kwenye balagha majaz mursal, dhikru almahalli wa iradatul hal, kutaja mahala na kukusudia wale wakaazi wa pahali. Ndio maana hapa Zanzibar kuna msikiti unaitwa msikiti Magumi, lakini hakuna msikiti unaoweza kupigana ngumi. Wanaopigana ngumi ni nani? Watu wa msikiti ule walipigana magumi. Na yote hii mambo ya misimamo mikali na kutokukubaliana. Na kule mjini kuna Masjid Halwa, msikiti Halua. Halua haitengenezi msikiti, lakini watu haimalizi wiki msikiti huo una wenyewe alhumu alwatani wanaleta halua. Kwa hivyo kuna watu wanasali hapo maksudi na waitu an akula halua. Kwa hivyo ukawa umejulikana kwa jina la Masjid Halwa, msikiti Halua. Iko misikiti mingine, misikiti Kaimati, msikiti kanisa, kwa sababu leo jirani ule kule Tomondo kwa kule chini shusha hapo kanisa, ile kanisa, msikiti kanisa, ile kanisa ilikuwa mwanzo kabla ule msikiti ulikuwaje mpaka ule msikiti unasibishwa na kanisa? Tabu kubwa yake kweli, imekuwa tabu sana kuita msikiti kanisa. Sasa hizo zote ni majazi nini? Majazi mursal zinaitwa hizo. Sasa wahia dhalima, tuna vijiji hivyo vimedhulumu, havidhulumu vijiji, wanaodhulumu ni watu wa kijiji. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo inatumika katika lugha hiyo. Wa hiya dhalimatun, na hali ya kuwa vijiji hivyo vimedhulumu, maana watu wake wamedhulumu. Inna akhadhahu, hakika uchukuaji wake Mwenyezi Mungu, kwa maana ile ya pili, hakika adhabu yake Mwenyezi Mungu, alimun shadidun, ni yenye kuumiza kali, ni yenye kuumiza tena kali. Ukigeuza maneno utasema kali yenye kuumiza, lakini kaipanga yenye kuumiza kali, kali yenye kuumiza. Kiswahili chetu sisi kinakaa hivyo, unaliweka la mwisho kuliweka mwanzo na la mwanzo kuliweka mwisho. Wakati mwingine sisi Waswahili na Waarabu au Waswahili na Waingereza katika upangaji wa sifa na msifiwa inakuja vice versa. A good boy manake mzuri mtoto au mzuri mvulana, lakini useme usemi boy good kwa Kiingereza, lakini Kiswahili unasema mvulana mzuri au kijana mzuri. Kiswahili inabidi lazima uipangue nyuma mbele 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 nyuma. Kwa hivyo uwekaji wa lugha unategemea ile lugha inayosemwa eh? Sisi hapo tunasema kali yenye kuumiza, yenye kuumiza kali namna kama hiyo. Haya, hiyo ndio adhabu. Kwa hivyo unaona sasa, kwa kuwa akasema uchukuaji, ukitafsiri uchukuaji hauwezi kupewa sifa ya ukali na wenye kuumiza, itakuwa ni adhabu, kwa sababu hizi sifa mbili, kali na yenye kuumiza. Kwa hivyo ile akhdhi tutaitafsiri kuwa ni adhabu kwa karina, kwa dalili ya hizi sifa zilizokuja mbele. Ndio yale ninakwambia ni siku zote kwamba Qur'ani haizungumzi kwa maana ya kwanza tu katika kila neno.
Sasa wale wanaotung'ang'aniza tuseme kwa maana ya kwanza tu katika kila neno inakuwa tabu, vurugu. Kuna mtu mmoja nilimjibu ana kwa ana akatoka kwenye darasa akakasirika. Maana darasa zetu sisi hizi zinakuja watu wa aina mbalimbali. Na hasa mimi darasa yangu mahala kwanza sina ile hali ya kusema mtu nikimjua kwa aina fulani nimfukuze. Kwa hivyo mimi nakwambia ni kuna darasa zangu kama iko moja huko mjini mpaka Shia wanakuja. Anakaa kule nyuma Shia anamjua yule Shia kaenda kuja kusikiza darasa yako. Huyo ni ibadhi yumo, Sunni wa kawaida yumo, Salafia yumo, Hanafi yumo, Shafi yumo, kila mtu. Na tunakwenda katika ile hali ya maelewano zaidi kuliko hali ya kulumbana. Sasa mmoja bwana akang'ang'ania ule kwamba lazima tuchukue maana ya kwanza, maana ya kwanza kila wakati. Nikamwambia sikiliza, hii Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema na nafsi yake au anasema na sisi? Akasema anasema na sisi, asemi na nafsi yake. Sasa sisi tunafahamu kwa maana ya kwanza, mambo mengine kwa maana ya pili, na mambo mengine kwa maana ya tatu. Kuna jamaa huku bwana ananiumiza kichwa kwa kweli. Haya, anakuumiza kichwa vipi? Kakupiga. Kaja akakupiga kichwani mwako, akakumwagia kitu gani kichwani? Ananiumiza kichwa na mdai hataki kunilipa. Haya, ndo anakuumiza kichwa hivyo. Ndo maana ya pili ya kuumiza kichwa. Lakini maana ya kwanza kuumiza kichwa sio hiyo, aje akupige jiwe, akupige konzi. Sasa ikiwa sisi tunafahamu maneno kwa maana ya kwanza, maana ya pili, na wakati mwingine maana ya tatu, tena Mwenyezi Mungu aseme na sisi kwa maana ya kwanza tu muda wote, kwani anajisemesha mwenyewe au anatusemesha sisi? Sasa kama anatusemesha sisi, basi atasema na sisi kwa namna tutakayo sisi kufahamu, ambayo atatumia maana zote. Kakasirika wiki nzima hakuja kwenye darasa, nikamwambia haya. Baadaye akajisemesha akarudi tena, nikamwambia umerudi hapa kisimani baba, eh? Kama ukuja kuchota utakuja kufua, kama ukuja kufua utakuja kukoga. Hichi kisima wewe njoo tafadhali. Hatugombani mimi na wewe, tunaelezana tu. Haya bwana, imefahamika hivyo eh? Alimun shadid. Inna fi dhalika la ayatan, hakika katika hilo imo alama ya mazingatio. Ayatan, tumeshasema neno aya linakuja kwa maana ya aya ya Qur'ani na aya ya muujiza, aya ya mazingatio, zote inakuja. Waja'alna al-laila wan-nahara ayataini, tukaufanya usiku na mchana kuwa ni aya mbili. Aya mbili za vipi? Ni alama za kimaumbile za watu kuzingatia. Hadhihi naqatullahi lakum fiha aya. Nabii Saleh anaambia huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu, kwenu kuna aya. Aya gani? Imeandikwa pale aya au muujiza? Muujiza. Kwa hivyo ina maana hili neno aya ulitizame limekaa vipi katika mtiririko uweze kulitafsiri, litajisema lenyewe. Sisi Waswahili hasa wa Zanzibar tuna neno ile nanhi. Sasa tayari mmekwenda pale, ghafla nimeingia njiani mbele tu nikakuta nani hii pale. Umekuta nani hii ndio nini? Au naambia mke wako njoo njoo bwana, mwanao keshaji nanhilia hapa, kamsafishe, toa hizo nani hii zake. Nani hii zake ni nini? Lishatafsirika vingine. Alafu mtu mzima, kaka mzee, umeziweka wazi nani hii zako hizo. Hayo nani hii hapo ishaleta maana nyingine. Lile neno nani hii kazi yake kufunika kitu ambacho kikitamkwa waziwazi kinaleta karaha. Kwa hivyo chochote kinaweza kuwa ambacho kikitamkwa waziwazi kinaleta karaha. Kwa hivyo utatizama mtiririko umekupa vipi, utajua nani hii hapa ni kitu gani. Tumefahamia? Nyie mnasema kule nyeti kwa mfano. Bara anasema nyeti. Nyeti zilikuwa hadharani. Ndio hizo nani hii. Jamaa anatembea mpaka nani hii zikaonekana. Hapo ishakuwa nani hiyo. Au jamaa alifanya tumekuta nani hii pale kichochoroni yake. Yaani kajisaidia mtu. Kwa hivyo ni neno lolote lile ambalo unataka kulifunika lisitamkwe wazi, litakuwa hivyo. Kwa hiyo kila mahala utalitafuta kwa mujibu wa mtiririko wa maneno ili uweze kujua amekusudiwa nini. Na hiyo ndio fasaha ya kusema, wala si ugumu. Hiyo ndio fasaha ya kusema. Qur'ani ni kitabu fasaha. Twende bwana. Haya, inna fi dhalika la ayatan, hakika katika hayo imo alama ya mazingatio, liman khafa adhaba al-akhirati, kwa yule aliyogopa adhabu ya nini? Ya akhira. Akishaona kuwa walikuja watu wakatamba, Waliotamba kwa utawala kina Firauni, waliotamba kwa mali kina Karun, waliotamba kwa ushawishi kina nani Haman, waliotamba kwa mambo mbalimbali wameangamizwa, wamepigwa mabakora, wamefanywa wamefanya. Itakuwa sasa ndani yake kuna mazingatio liman khafa, lakini kwa aliyefanyaje? Aliyeogopa. Imefahamika? Adhab al-akhirah, kaiogopa adhabu ya nini? Ya akhira, huko mwisho. Anasema tukirejea kwa Mungu mambo yatakuwa magumu, ngoja nikae kwa tahadhari. Na ndio maana wanazuoni wa Kiislamu wanasema ibada zinafanywa kwa sababu kubwa mbili tu duniani kote. Ibada zozote zikiwa ibada sahihi, ikiwa si sahihi, ikiwa za dini ya haki, ikiwa za dini ya batili, zinafanywa kwa sababu kubwa mbili tu. Ya kwanza kuogopa, na ya pili kutarajia. Unaogopa au unatarajia jambo ndo utaabudu. Kama huna hofu, huna matarajio, we huna ibada. Sasa watu wanasali kwa kuogopa kwamba Mungu atawaadhibu, atawauliza. Wanasali kwa sababu wanatarajia watalipwa, wataingia wapi? Peponi. Kwa ufupi, watu wanaabudu kwa kuogopa moto na kutarajia nini? Pepo. Hizo ndo kubwa mbili. Sasa kuna mmoja inazidi hii kuliko nyingine, na kuna mwingine inazidi ile ya pili kuliko ile ya kwanza. Yaani kuna mtu anaabudu kwa kumuogopa zaidi Mungu, kwa hivyo anaogopa moto sana, ndio anafanya ibada. Kuna mwingine anafanya ibada kwa sababu anatarajia malipo, anatarajia pepo. Labda nikupe mfano wa kawaida tu. Watoto wetu hawa, mwingine anakwenda chuoni kusoma Qur'ani kwa sababu anaogopa mikwaju. Anajua kama mimi sijienda na baba atanipeleka, lo, nitachezea bakora. Mapema najiepusha bakora. Anakuja kwa kuogopa bakora. Kuna mwingine anakuja kwa kujenga matumaini, nataka nihitimu msahafu na mimi niwe ustazi, au niingie kwenye mashindano Qur'ani nipate zawadi. Yuko anakuja kwa matumaini, na yuko anakuja kwa hofu. Na mwingine anapima yote mawili, anakwenda nayo. Hivi ndivyo watu wanavyoabudu duniani kwa mambo mawili tu, kwa kuogopa au kutarajia, yani hofu na matumaini. Basi liman khafa, kwa yule ambaye kafanyaje? Kamuogopa, eh? Kaogopa adhabu al-akhirati. Dhalika yaumun, hiyo ni siku, majmu'un lahu nnasu, watakusanywa kwa ajili yake watu. Hiyo siku ya kiyama ni siku ambayo watakusanywa kwa ajili wake watu. Kuna mtu simu yake inaita lakini ishaka atawacha bora. Watakusanywa kwa ajili yake nani? Watu. Mwenyezi Mungu atawakusanya watu. Hivi sasa kila mmoja anajiona ana lake, hakuna wa kumhoji. Kila nchi inajiona ina lake, haiwezi kuingiliwa na taifa jingine. Kila kiongozi ana lake, hawezi kuingiliwa na kiongozi mwingine. Kila tajiri ana lake, hawezi kuingiliwa na tajiri mwingine wala maskini, na hivi na hivi. Siku hiyo watakusanywa wote, na kila mmoja atakuwa ana lake la kujibu, vipi kakaa na wenzake, vipi kakaa duniani kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu, vipi kafuata taratibu. Lazima itakuwepo siku hiyo. Dhalika yaumun majmu'un lahu nas, hiyo ndio siku ambayo watakusanywa kwa ajili yake watu, kwa ajili ya siku hiyo. Hatari. Mwenyezi Mungu atuvushe salama. Wadhalika yaumu mashhudun, na hiyo ni siku itashuhudiwa. Kila mtu ataishuhudia siku hiyo. Hata mwendawazimu atapewa akili ya kuijua siku hiyo, hata kama hana hukumu. Hata waliokufa wachanga watapewa maarifa ya kushuhudia siku hiyo, hata kama hawana hukumu. Hata wanyama watapewa maarifa ya kushuhudia siku hiyo, hata kama hawana hukumu. Wadhalika yaumun mashhudu, na hiyo ni siku ya kushuhudiwa. Na wengine wakatafsiri na hiyo ni siku ya kutolewa ushahidi, kwamba watu watatolewa ushahidi na viumbe mbalimbali, wakiwa viumbe wenzao, wakiwa viumbe wengine wasiokuwa wao, na viungo vyao wenyewe vitasimama kutolewa ushahidi. Kwa hiyo si siku nyepesi, ni siku nzito. Yauman thaqila, eh? Tumefahamiana, eh? Wama nuakhiruhu, na hatuicheleweshi siku hiyo, illa isipokuwa liajalin ma'dudin, kwa ukomo wenye kuhesabika. Hatuicheleweshi siku hiyo isipokuwa kwa ukomo wenye kuhesabika. Kwa Mwenyezi Mungu hisabu iko karibu, kwetu sisi iko mbali sana. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Kwa Kwa Mwenyezi Mungu hesabu zake zinakwenda sawa sawa, ni ukomo wenye kuhesabika, anajua lini atamaliza mambo yake. Sisi ndo hatujui lini. Ndio nimekwambia ile hadithi naipenda kwa kweli. Jamaa mmoja umeingia mfungo tatu, akamuona ng'ombe anakula majani kwa kasi kweli kweli, na alikuwa anajua ng'ombe yule atachinjwa udhia. Akaambia, we kula kwa urefu wa kambayo, ela ujue jisu la kungoja. Anamwambia ng'ombe kiutani, yani kula kwa urefu wa kamba yako nenepa, lakini ujue mwezi huu kisu kinafanyaje? Yasema kula kwa urefu wa kambayo, ela ujue jisu la kungoja. Sasa na sisi binadamu hapa duniani tule kwa urefu wa kamba, lakini tufahamu kwamba iko siku tutatiwa mikononi. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu, sisi tunaweza kuona mbali kama yule ng'ombe pale haoni kama baada ya siku 9 tu Arafa kutoka mwezi mosi mpaka mwezi 9 tu Arafa, watu wakianguka tena wanaanguka kwa ile ile Idi ya Maka, wanawasubiria huku tayari jisu lishaingia kwenye shingo. Yeye hata habari hana, anakula tu, anakula tu, anajinyea na kujikojolea tu, anaiona mbali, wala hanayo kwenye mawazo. Lakini kwa Mwenyezi Mungu imo kwenye mipango yake. Kwa maana akhiru illa li ajalin ma'dudin, na hatuicheleweshi isipokuwa kwa ukomo wenye kuhesabika. Sasa anaueleza ukomo wenye kuhesabika. Tuna saa ngapi? Tuna muda gani? Adhana lishaishaingia? Haya, tumalizie kwenye hili doto na hii aya chini yake. Ikishakuwa hivyo, Mwenyezi Mungu anasema yauma yati, siku itakapofika. Yauma yati, siku itakapofika hiyo ajalin ma'dudin, ukomo wenye kuhesabika. Siku utakapofika huo ukomo, la takallamu nafsun, haitozungumza nafsi yoyote. Na hapa asli ya maneno la tatakallamu kwa tee mbili, lakini inajuzu zikukutana tee mbili kuondoka tee moja. La takallamu ay la tatakallamu nafsun, kama vile tanazzalul malaikatu ingeweza kuwa tatanazzalul malaikatu. Naran taladha, naran tataladha, na kwenye viraa vyote ipo hiyo, iko naran taladha na naran tataladha. Ukisoma katika mambo ya kiraa, tanazzalul malaika, tatanazzalul malaika, la tatakallamu nafsun na la takallamu nafsun, haitadumba, haitatamka nafsi jambo lolote, illa biidhnihi, isipokuwa kwa ruhusa nani? Yake mwenyewe Mwenyezi Mungu. Viumbe vyote vitaufyata kimya mpaka Mwenyezi Mungu. La yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala dhalika alyawmul haqq faman shaa takhadha ila rabbihi maaba. Kwa hivyo la takallamu nafsun ay la tatakallamu nafsun illa biidhni, isipokuwa kwa ruhusa yake Mwenyezi Mungu. Huko duniani mnajisemea tu nyie, hamtafuti ruhusa, lakini kiyama hakuna atakayesema bila nini? Bila ruhusa. Hatari. Faminhum shaqiyun, basi ndani yao atapatikana mwovu, wa saidun, na mwema au aliyefanikiwa. Atapatikana aliyeharibikiwa na aliyefanikiwa. Shaqiyun ni mtu aliyeharibikiwa mambo, na saidun ni yule aliyefanikiwa katika mambo yake. Mwenyezi Mungu atujalie katika huyu wa pili aliyefanikiwa mambo yake, asitujalie katika huyu wa mwanzo aliyeharibikiwa mambo yake. Kwa hivyo watu watagawika makundi mawili tu, shaqiyun wasa, na humo mna daraja, aliyefanikiwa kwa daraja la juu, kwa daraja la kati, daraja la chini, na aliyeharibikiwa kwa daraja la juu, la kati na la chini. Yule aliyeharibikiwa kwa daraja la chini ndo kidogo atakuwa anategemea rehma. Tumefahamiana? Na yule vile vile aliyefanikiwa kwa daraja la chini atakuwa anaomba aongezewe, apandishwe daraja. Lakini tumuombe Mungu atutie katika kundi la waliofanikiwa tu. Tumefahamiana eh? Huku kwenye kuharibikiwa hakuna muamana, wala usijiamini hata kidogo. Faminhum shaqiyun wa sa'idun, basi miongoni mwao watakuwa yuko aliyeharibikiwa na yuko aliyefanikiwa. Sasa basi anakwenda kwa ufafanuzi, Fa amma alladhina shaqu, basi ama wale walioharibikiwa, fa fi nari, watakuwa motoni, aadhana Allahu minha. Fa fi nari lahum fiha, watakuwa nayo humo ndani ya huo moto, zafirun, kelele, wa shahiqun, na mayowe. Kelele na mayowe. Mayowe ni yale maneno, sauti zile za kutaka uokozi. Watakuwa kwenye zogo, kelele na mayowe. Watu wa bara waliwahi zamani kuimba nyimbo mwana acha kupiga mayowe, wache watu waone wenyewe. Mayowe manake ni sauti za kutaka kuokolewa, kutaka kusaidiwa. Watakuwa na makelele na mayowe, zogo na kutaka kuokolewa, makelele ya kutaka uokozi, tusaidiane, tukoeni, tuhurumiane. Umo ndani katoa kielelezo kimoja tu Mwenyezi Mungu kitakachotoka kwenye vinywa vyao waovu walioharibikiwa. Lahum, watakuwa nayo, fiha, ndani ya huo moto, zafirun wa shahiqun, kelele na mayowe, maneno ya kutaka kuokolewa. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali hiyo. Maana hizi kelele na mayowe zinatokana na nini? Na hali mbaya. Khalidina fiha, hali ya kuwa wanadumu humo, maadamati samawati wal ardu, muda wa kudumu mbingu na ardhi, illa ma shaa rabbuka, isipokuwa atakapotaka Mola wako. Aya hizi zina mjadala mkubwa kwenye wafasiri wa Qur'an, na hasa kwenye maneno haya, madamati samawati wal ardu illa ma shaa rabbuka, muda wa kudumu mbingu na ardhi. Sasa Mwenyezi Mungu ataibadilisha mbingu na ardhi siku ya Kiyama, lakini bado zitakuwa mbingu na ardhi, kwa sababu kasema yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samaa watu, siku ambayo itabadilishwa ardhi isiwe ardhi hii na mbingu zisiwe mbingu hizi, lakini zitakuwepo. Sasa je, iko siku zitatoweka? Lini? Nani anajua hesabu yake? Wako wale wanaosema kwa kuwa Mwenyezi Mungu kasema huwal awwalu wal akhiru, yeye ndo wa mwanzo na yeye ndo wa mwisho. Mantiki yake ni kwamba mwisho vitu vyote vitatoweka, kwa sababu tukisema yeye ndo wa mwanzo ina maana amekuwepo kabla ya kila kitu. Sasa akiwa wa mwisho itakuwa vipi? Atakuwepo pasina kitu chochote. Ikiwa hivyo ndivyo, manake hata pepo na moto vitaondoka kwa hesabu hiyo. Na vikanzu wanaizungumza hiyo, hawa vikanzu wanaisema hiyo. Mimi siko kwa ajili ya kuwapinga katika kila jambo. Wanapozungumza jambo la pointi, mimi nasaidiana nao katika kulichambua. Si lazima tukubaliane, lakini tunaweza tukaingia katika uchambuzi wa kielimu. Lakini wakizungumza mambo ambayo hayana pointi, mambo ya kipumbavu, siwaache. Dunda nkudunde. Mwenye kichwa kigumu atasurvive cha kondoo, asiyekuwa na kichwa kigumu atapasuka. Madamati samawati wal ardhu, muda wa kudumu mbingu na nini na ardhi. Halafu mbele akasema illa ma shaa rabbuka, isipokuwa apendapo nani? Atakapo Mwenyezi Mungu. Akitaka Mwenyezi Mungu kufanya jambo tofauti, basi atafanya jambo tofauti. Na hii maana yake nini? Kwamba isifikiriwe kuwa Mungu hawezi kubadilisha chochote, ni uamuzi wake, kama alivyotuumba sisi, wengine wanaume wengine wanawake, kwa uamuzi wake, na angeweza kufanya vinginevyo. Usijione una midevu hiyo na masharubu unatisha, angetaka angekufanyia mzuri na we unapigwa mabusu mwanamke na machuchu. Sikataka yeye tuwe wanaume tumekuwa wanaume, na aliyotaka wewe wanawake umekuwa wanawake, tunatamba nini? Kwani tumejiamulia sisi jinsia? Hizi rangi tumeamua sisi, si tumezikuta tu.
Aina ya nywele umeamua wewe kuwa yule awe na misumari, wewe na tambi. Pua umeamua wewe kwamba wewe na ya kasuku, yule awe na ya kiboko, umeamua wewe, si umejikuta? Sasa kama ni mambo kayaamua yeye, huwezi kuingilia tena. Utaingilia vipi uamuzi wa Mwenyezi Mungu? Ukubaliane naye, kwa sababu ndo kakuamulia, ndio alokuumba. Huwezi kushindana, na ukishindana utaharibu. Licha tu ya kwamba utakuwa unafanya dhambi kubwa, lakini pia utaharibu mpaka mambo kwa kushindana. Mwanamme akitaka aonekane kama mwanamke, keshaharibu mambo mangapi? Na mwanamke akitaka aonekane mwanamme kama mwanamme, ataharibu mangapi? Na bado hayawi anayoyataka. Illa ma shaa rabbuka, isipokuwa atakapo nani? Mola wako. Atakapotaka Mwenyezi Mungu mwenyewe atafanya vyovyote vile. Manake isifikiriwe kwamba kudumu peponi au motoni au kufanya lolote ile kwamba Mungu tena ndo kashashindwa. Bado uwezo wake uko pale pale pale, linabakia kwa ni uamuzi wake tu, vidumu visidumu. Inna rabbaka, tazama maneno ya mbele, hakika Mola wako fa'alun lima yurid, ni mfanyaji sana wa anachokitaka, anafanya anavyotaka Mwenyezi Mungu, hakuna kumwingilia. Kwa hivyo ukifahamu uwezo wa Mwenyezi Mungu, siku zote unakuwa mja wa shukurani, unaacha kuwadharau wenzako, unaacha ubaguzi, unaacha kujitapa, kwa sababu unajua fa'alun lima yurid, ni mfanyaji sana wanaolitaka wakati wowote na kwa vyovyote anavyotaka yeye, usiingilie. Kwa hivyo kujitapa na kujigamba hakuna maana, lazima unyenyekee mbele ya nani? Mbele ya Allah Subhanahu. Na hii tunaiongezea kwa sababu imeshikamana, japokuwa pana kituo. Wa amma alladhina suidu, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, maana wale kule shaku tumeona mambo, Mwenyezi Mungu atuepushe nao. Ama wale waliofanya vizuri, waliofanikiwa, fa fil jannati, watakuwa peponi. Allahumma ja'alna minhum, khalidina fiha, hali ya kuwa watadumu humo kama wale waliotajwa kule motoni. Lakini na huku ikasemwa maadamati samawati wal ardhi, muda wa kudumu mbingu na nini na ardhi, illa ma shaa rabbuka, isipokuwa atakapotaka Mola wako atafanya lolote. Usifike mahala ukadhani tena ndio wewe umefika, Mungu hawezi kugeuza. Anataka kila wakati ufahamu kwamba uwezo wa Mungu upo, hata ukiwa peponi haubadiliki uwezo wake. Maneno ni yale yale kule kasema maadamati samawati wal ardu illa ma shaa rabbuka, kwa waovu na wema vile kasema maadamati samawati wal ardu illa ma shaa rabbuka. Ila huku kamalizia tofauti, kasema ataan ghaira majdudhin, upaji usiokatika, upaji usiomalizika. Yani Mungu atatupa kitu ambacho hakimaliziki. Kwa hivyo hii ina matumaini ya kwamba peponi hakutakuwa na kumalizika. Tumefahamiana? Kule kasema inna rabbaka fa'alun lima, atafanya anachotaka. Kule pending tumwachie mwenyewe, atafanya anacho. Huku anasema ataan ghaira majdudhin, upaji usiokatika, yani usiokuwa na mwisho, anatoa endless, unakwenda tu, hauna ukomo. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa peponi tukakae humo, ataan ghaira majdudhin, upaji usiokatika, yani usiokuwa na kikomo, usiokuwa na mwisho, ni kutoa tu, kwa sababu Mungu hafilisiki, hafukariki. Mwenyezi Mungu anaumba mwenyewe chochote anachokitaka, hakuna cha kumshinda. Tufike hapa tusali insha Allah taala.